Bana, taarifa ikufikia kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeteuliwa kuwa moja ya vilabu vinawania tuzo ya klabu bora barani Afrika, moja ya timu bora ambazo zipo 10 barani Afrika. Lakini pia Shomari Kapombe, Show Me The Way, naye anawania tuzo ya mchezaji bora barani Afrika. Tumemfuata mbukuzi wa soka la Tanzania, tuzungumze naye kuhusiana na hili. Kabwe, kwema ndugu yangu Kabwe?
Pia ndugu yangu.
Safi mbukuzi, uko vizuri?
Nipo vizuri kaka Ngwale. Karibu sana ndugu yangu. Mzee kunivamia usiku kwa usiku.
Mimi na wewe bako.
Ah, wewe bwana. Wewe bwana utanitoa roho kaka.
Mimi sikuachi.
Ah, utanitoa roho kaka.
Watu wanataka kusikiliza madini ubongoni.
Ya madini ubongoni. Na nipo kwa ajili yao Ngwale. Nipo kwa ajili yao, watu wangu wa nguvu wananisupport sana. Nashukuru hilo kiukweli, wamekuwa wapo bega kwa bega na mimi. Ya mpaka kieleweke, na kiuhalisia sina cha kuwapa zaidi ya kuwashukuru, waendelee kuniamini. Umeona, ninapokosea tusameheane, kwa sababu ndo maisha ya kibinadamu. Siwezi kupatia kila siku, kuna sehemu nateleza, basi inabidi wanisamehe.
Sawa. Mbukuzi bwana, umeiona taarifa ya mnyama Simba, klabu ya Simba kuwania tuzo ya vilabu bora barani Afrika. Hii imekaaje Kabwe, kwa wale ambao hawajaelewa vizuri? Tudadavulie.
Mnyama Simba Sports Club msimu uliopita ndio klabu pekee iliyofanya vizuri Afrika Mashariki na Kati. Mnyama Simba Sports Club ndio klabu iliyofanya vizuri pekee Afrika Mashariki na Kati. Ukiacha, nimeiona Al Hilal imeingia. Sijajua Al Hilal imeingia kwa vigezo vipi, lakini kwa maana ya kufanya vizuri Afrika Mashariki na Kati ni mnyama Simba Sports Club. Si tu Afrika Mashariki na Kati, lakini walifanya vizuri mpaka barani Afrika. Ukizungumza vilabu vinne ambavyo vilifanya vizuri kwa msimu uliopita, kwa msimu uliopita huwezi kuacha kuitaja Simba Sports Club. Kwa sababu ya kwanza ni Pyramids ambao walikuwa ni mabingwa wa CAF Champions League. Wa pili ni Mamelodi Sundowns ambao walikuwa washindi wa pili kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Watatu walikuwa ni Berkane ambao walikuwa mabingwa wa Confederation Cup. Alafu wa nne ndo alikuwa Simba Sports Club. Kwenye mashindano makubwa Simba Sports Club na yeye alikuwa ni moja kati ya timu ambazo zimefika mbali kwenye mashindano hayo makubwa ya CAF. Obvious, Simba Sports Club kwa msimu uliopita ilikuwa ni klabu bora. Yaani ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika. Kwa hiyo kuingia kwenye tuzo za CAF msimu za Interclub, mimi sijashangaa kiukweli. Na Simba msimu uliopita walistahili kupata kitu. Mimi naamini hivyo. Muona ni wenyewe tu walifanya uzembe mechi hizi za ligi kuu hapa Tanzania bara. Muone, na pale katikati ya ratiba ilikuwa ngumu, nakumbuka ilikuwa ngumu haswa kwenye baada ya kutoka kwenye CAF, kwenye CAF Confederation Cup finali dhidi ya Berkane, wakaja wakakutana na Singida. Singida wamekamia kwelikweli, walilishwa pilipili. Muone, wakaja pia hapa Tanzanite kwa raha. Umeona, wakafungwa na Singida 3. Yaani kwa kifupi msimu uliopita Simba alideserve kupata chochote kitu. Na ndio maana nasema hivi kitu kimoja Ngwale. Simba msimu huu asipopata taji lolote, jamani, atakuwa hawatendei fair kabisa mashabiki zake. Hapo vipi Ngwale? Umetulia? Kama Simba Sports Club msimu huu asipochukua ubingwa atakuwa hawatendei fair kabisa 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 mashabiki zake. Kwa nini? Kwa sababu msimu uliopita Simba ndo alikuwa top performer wa Tanzania. Ilikuwa sio ndani mpaka nje. Mimi naamini msimu uliopita Simba wamechukua, yani ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara umeenda Young Africans kizembe sana. Wao ndo walideserve kuchukua ule ubingwa. Kwa Sababu Yanga kwa kile ambacho alichokipitia msimu uliopita kubadilisha makocha watatu ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba msimu uliopita Young Africans hawakuwa vizuri. Na msimu huu pia wameanza hivyo hivyo na gia hiyo hiyo. Fikiria tu katika mechi mbili tatu tayari washabadilisha kocha. Wameshasare dhidi ya Mbeya City. Sijui umeelewa vizuri? Na Young Africans ndio mpinzani mkubwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kama wasipopata kitu msimu huu hawatendei haki mashabiki zao, kwa sababu foundation ishatengenezwa tangia msimu uliopita, yani ule msingi ushatengenezwa. Kilichobaki sasa hivi ni kuweka matofali na kupaua tu. Kwa hiyo msimu huu Simba wana deserve kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wana deserve kuchukua ubingwa wa kombe la TFF, wana deserve kufika hata hatua ya nusu fainali ya mashindano ya CAF Champions League. Kwa sababu mimi nikiangalia Simba sasa hivi imeongeza quality kwenye kikosi chake na imeimarika. Sio vizuri, walikuwa wanahitaji mwalimu ambaye anaweza akawatoa hapa kuwapeleka next level, na tayari wanaye Dimitar Pantev. Kwa hiyo kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwa timu bora miongoni mwa timu bora barani Afrika, Simba wamestahili 100% kwa msimu uliopita walikuwa na msimu bora bora kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Simba Sports Club ndio ilikuwa klabu bora. Kitendo cha kufika fainali ya CAF Confederation Cup, fainali yenyewe ndio hivyo, ilikuwa figisu figisu nyingi, wameonewa onewa mpaka basi kelele zilikuwa nyingi, Dhahane Beida, umeona. Lakini kiuhalisia kwenye eneo la performance na kufanya vizuri, kiukweli kwangu mimi Simba wali deserve. Kwa hiyo hawapo pale kwa bahati mbaya, wapo pale kwa sababu wali deserve kuwa pale.
Vipi kwa hii tuzo, unamwona mnyama akiweza kuitwaa Kabwe?
Hapana, hapana tu kwa kweli hawezi kutoa. Pyramid kafanya vizuri sana msimu huu na msimu uliopita pia. Unajua Pyramid ni bingwa wa CAF Champions League eh? Lakini kama hicho kiacha tu kuwa bingwa wa CAF Champions League, kachukua CAF Super Cup, kampiga Berkane huyo huyo mbabe wa Simba, lakini kama haitoshi pia kachukua na ndio wanasema Intercontinental Cup. Tulicheza hapa, walicheza mechi kati Pyramids na timu kutoka New Zealand nakumbuka, wakaenda Pyramid, unajua walimfunga Al Ahly ya Saudi Arabia ujue. Simula vizuri, wakachukua kombe. Fiston Kalala Mayele akionyesha performance bora sana. Fiston Kalala Mayele yupo katika kiwango bora sana. Kwa hiyo chini ya Krunoslav Jurisic, kocha wa Pyramids, Pyramids wamekuwa bora sana. Kwa hiyo obvious tuzo hii moja kwa moja itaenda kwa Krunoslav Jurisic na Pyramid yake. Huo ndio uhalisia. Ila kwa maana ya miongoni mwa timu ambazo zilikuwa bora na zilifanya vizuri, kwa sababu kitendo cha Simba kuteuliwa kwenye tuzo za nandi za kuwa timu bora kwa msimu uliopita, tuzo bora ya timu bora ya mwaka, tayari wao ni washindi.
Hata kama wasipochukua.
Hata kama wasipochukua, tayari wao ni washindi. Kwa sababu kitendo cha watu kukunandi bwana wewe ni bora, yani kukupoint wewe ni bora miongoni mwa bora. Kwani kuna timu ngapi barani Afrika? Timu ngapi zilishiriki yale mashindano? Kwa nini Simba kabaki kwenye wale ambao waliobaki pale? Kwa sababu alikuwa na performance bora. So ka deserve kuwa pale alipo kwa sababu ya kile ambacho alichokifanya msimu uliopita. Kwa hiyo hata kama asipochukua, kwa sababu kuna wengine wana deserve zaidi yake, binafsi kwangu mimi sioni kama kuna shida yoyote. Ninachokiamini kwamba hata Simba kufika tu pale walipofika, tayari wao ni bora.
Sawa sawa. Kwa Afrika Mashariki, Kabwe, umeiona Simba Sports Club. Kuna timu yote ambayo inaifikia Simba?
Hapana, tangia msimu uliopita mpaka msimu huu hakuna. Hakuna. Umeona take away yangu. Kwa hiyo kiuhalisia huko hivyo, yani kwamba tangia msimu uliopita mpaka msimu huu hakuna klabu yoyote ambao wamekuwa na top performance kuliko Simba Sports Club. Simba Sports Club hata ubingwa wa ndani walikosa kwa sababu ya wao wenyewe, uzembe wao wao wenyewe, sio kwa sababu ya ubora.
Ubora walikuwa nao.
Nirudie tena, hata ubingwa wa humu ndani mpaka wanafungwa na Yanga ni kwa sababu ya wao wenyewe, Kuna baadhi ya mechi walipoteza alama kizembezembe tu yani.
Kumbuka moja ikiwa Fountain Gate na Coastal Union.
Coastal Union, Fountain Gate wamepoteza alama kizembe. Mechi wanaenda kucheza mechi ya Yanga ile, maandalizi yenyewe ya kuungaunga, unasikia kelele huko. Hauwezi kuchukua ubingwa kwa kufanya vitu vya kijinga vya namna hiyo. Ni kama vile viongozi msimu uliopita walikuwa nguvu kubwa sana kutaka kuchukua mashindano ya CAF Confederation Cup ili kutengeneza historia kuliko kuchukua mashindano ya wapi? Ya ndani. Lakini kama itoshi pia wakapoteza ubingwa wa nini? Ubingwa wa nandi wa kombe la TFF. Si mnaelewa vizuri? Kwa kiuhalisia mpaka hivi sasa Simba Sports Club kaishaonyesha kwamba yeye ni timu bora Afrika Mashariki na Kati. Sasa ili kumpiku Simba Sports Club inabidi ufanye vizuri kwa msimu huu kuliko yeye. Na ndio maana kaingia kwenye tuzo. Kafu hawajamtambua Simba Sports Club kwa bahati mbaya, kwa sababu wamempendelea. Hapana, obviously alikuwa bora msimu uliopita na alifanya vizuri. Mnyonge mnyongeni, akeke mpeni. Huo ndio uhalisia.
Sawa. Bwana Kabwe Shomari Kapombe, show me the way, naye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora 2025.
Well done, well done.
Una
Well done Shomari Kapombe, well done.
napiga makofi.
Lazima nimpige makofi, tumpe hongera zake kwa sababu ili bara lina wachezaji wengi sana. Wengine kutoka nchi za Kiarabu, wengine kutoka nchi za Afrika Magharibi. Kwa nini Shomari Kapombe? Kwa nini, jiulize wewe Mtanzania, kwa nini Shomari Kapombe? Kwa sababu amestahili kuwa pale. Performance yake msimu uliopita mwanangu Ngwale ilikuwa ni superb mpaka msimu. Kwanza Shomari Kapombe ieleweke, ndio mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu sana kwenye kiwango bora kwa mafullback wanaocheza upande wa kulia. Sio vizuri? Yaani Shomari Kapombe ni star wa Simba, ni legend wa Simba kiukweli ukweli kabisa. Sio vizuri? Tangia mdogo mpaka anaenda kuwa huku mtu mzima, Shomari Kapombe amekuwa katika kiwango bora. Nakumbuka hiyo namba aliachiwa na Masudi Cholo. Cholo kama unamkumbuka. Alivyoondoka akachukua Shomari Kapombe. Tangia hapo kaka akatoka hapo akaendaga Ufaransa nakumbuka. Muona kwenye klabu inaitwa Cannes kama vile, akili akarudi Azam FC, akarudi Simba. Tangia hapo mazima Shomari Kapombe kaichukua ile namba. Kila beki anayekuja nchini hapa lazima atafananishwa na nani? Na Shomari Kapombe. Kila atakayecheza beki upande wa kulia lazima atafananishwa na nani? Na Shomari Kapombe. Lakini wengi wamekuja hapa wamemkuta na wamefanya nini? Wameondoka. Ikiwemo Juma Shabani. Semekana kwamba Juma Shabani ndio beki ambaye amekamilika zaidi kuliko nani? Kuliko Shomari Kapombe. Lakini Juma Shabani alikuja hapa, baada ya hapa akaja akafanya vizuri, akafeli, akaenda na Mungu, akanenepa, akawa mnene, akarudi kwa wapi? Kongo. Shomari Kapombe yuko pale pale. Wanasema wana umri mkubwa, kazeeka, lakini Shomari Kapombe yuko pale pale. Performance ya msimu uliopita ilikuwa ni superb. Shomari Kapombe ana overlap vizuri akiwa anashambulia, muangalie upigaji wa cross, uwezo wa kushambulia nafasi. Tena Shomari Kapombe chini ya Fadlu Davids ndo alikuwa bora, alikuwa mnyama kweli kweli, alikuwa anaingia mpaka kwenye eneo la boksi, anahusika kwenye mashambulizi. Nakumbuka mechi ya Berkane, kama angekuwa makini, kuna nafasi kama mbili hivi au moja ilikuwa ya wazi kabisa aliipata. Alikuwa anawaweka Berkane, alikuwa anaingia sana kwenye box, ana overlap vizuri sana, anarudi kuzuia vizuri sana. Miongoni mwa wachezaji wachache ambao mimi naamini hawakudanganya umri, mmoja wapo ni Shomari Kapombe. Simula vizuri eh? Lakini angalia sasa hivi Afrika kuna mafullback wangapi upande wa kulia? Usisahau upande wa kulia kuna Mohamed Chibi kutoka Pyramid, sio masihara. Mohamed Chibi sio masihara. Kuna mtu anaitwa Khuliso Mudau kutoka Mamelodi Sundowns, sio masihara, mabeki haswa. Upande huo wa kulia kuna mtu anaitwa Mohamed Hani kutoka Al Ahly ya Misri. Au ninakutajia ni mabeki bora hivi sasa wa kulia, Mohamed Hani, Khuliso Mudau pamoja na Mohamed Chibi. Mmoja hapa ninakutajia Morocco, mwingine Mwafrika Kusini, mwingine Misri.
Si unanielewa vizuri? Kaka, sikwambie mtu, au watu ni wabaya kweli kweli, ni wabaya kweli kweli. Lakini fikiria Shomari Kapombe kaonekana kwamba yeye ni miongoni mwa top performer kwa msimu uliopita, kaingia kwenye tuzo. Amedeserve hii tuzo. Ikumbuke ishawahi kuchukuliwa na Mbwana Samatta kama Mtanzania wa kwanza kabisa kuichukua hii tuzo. Sio vizuri. Kaingia kwenye category ngumu ambayo naona kuna wachezaji wengi ambao walifanya vizuri zaidi yake. Wachezaji wengi ambao ni bora kiukweli. Umeona kina Fiston Kalala Mayele, kina Osama Lamlawi. Tangia msimu uliopita walikuwa na kiwango bora sana. Ni ngumu kuchukua hii tuzo. Lakini kitendo cha kuchaguliwa tu kuingia kwenye hii tuzo Shomari Kapombe, kwangu mimi amedeserve. Well done Shomari Kapombe. Na honestly speaking, kama tukiweka mjadala ni fullback gani wa kulia bora kuwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, siwezi kuacha kulitaja jina la Shomari Kapombe. Fullback wa kulia bora kuwahi kutokea, siwezi kuacha kulitaja jina la nani? La Shomari Kapombe. Kwa nini? Show me the way Baba Esther. Kwa sababu vitu vingi kavifanya. Shomari Kapombe ndio fullback ambaye ameshiriki mashindano ya Chani, mashindano ya AFCON. Shomari Kapombe karibia robo finali zote za Simba mpaka finali. Yule mwamba anazima, yupo pale. Simuona vizuri. Kwenye eneo la mafanikio, mataji yale ya misimu minne, Shomari Kapombe anazima pale. Tuongee ukweli. Watakuja wakina Jemedari Saidi hapa na watu wao wa zamani, wake wakina Kazumari nao. Maana wanajifanyaga na wachezaji wao wa zamani kwamba na hivi watu wengine hatukuwaonaga. Kuna mchezaji alikuwa hatari huyo, atakuja hapa Jemedari Saidi Kazumari. Ataanza kuna ndi kuimba mboyo zake. Mchezaji huyo na nani sijui alikuwa hatari huyo. Hatukumuona na hakuwahi kufikia mafanikio ambayo amefikia Shomari Kapombe, Jemedari Kazumari. Hawachelewi, mimi nawafahamu. Binafsi naamini Shomari Kapombe ndio fullback bora wa kulia kuwahi kutokea kwenye nchi. Hiyo ni debate ambayo kama kuna mtu ana hoja zake ambazo anaweza kaja akapinga, aje na hoja zake ambazo zenye mashiko. Waliwahi kupita mafullback ambao wana vipaji vikubwa kama Shomari Kapombe, of course upande huo huo wa kulia, lakini in terms of successful mafanikio hawakuwahi kuyapata kama aliyopata Shomari Kapombe, ile kucheza kwa mafanikio. Lakini hata talent tu, Shomari Kapombe ana talent, kipaji. Mjadala wa fullback wa kulia, naomba tuufunge kwamba Shomari Kapombe ndio fullback wa kulia kuwahi kutokea kwenye nchi. Yoyote ambaye anaweza akawa na data statistics zilizoshiba kuhusiana na fullback wa kulia kuwahi kutokea kwenye nchi, atupe, atuletee na atuonyeshe hayo mafanikio akiwa na hii talent aliyokuwa nayo Shomari Kapombe, kwa sababu mafanikio yanakuja na nini? Na kipaji pia. Kipaji anacho Shomari. Vipi kuhusiana na mafanikio, ameyapata hajapata? Kayapata. Tuleteeni sasa hao mabeki wenu nyinyi ambao mlio zamani, maki watu wa zamani huaga hawakubali wao. Hawakubaliji watu wa sasa kwamba wana huo uwezo wa kutake over kama ilivyokuwa kwa Ronaldo na Messi. Watu wengine wanawakataa na wanasema Pele na Maradona. Si vizuri. Lakini mimi nasema Shomari Kapombe kwa sababu kwa akili zangu timamu na macho yangu haya mawili, na ninashuhudia mechi nyingi, nimeshuhudia mafullback wengi, nimeangalia mpira mara nyingi, naangalia mpira, mimi maisha yangu ni mpira, naishi kwenye mpira. Kaka, Shomari Kapombe ndio fullback bora wa kulia kuwahi kutokea kwenye nchi hii.
Iwapo hatashinda, pia imempa fursa yeye kujulikana kimataifa, lakini pia ni heshima kwake kuchaguliwa.
Ni heshima kubwa sana kwa Shomari Kapombe kuchaguliwa kwenye hizi tuzo, hata kama hatochukua. Kitendo cha watu kujua kwamba kuna mtu anaitwa Shomari Kapombe, yani wale kafu kujua kutoka Simba Sports Club, hiyo ni heshima. Hata asipochukua hiyo heshima anayo Mbwana Ally Samatta, yeye alichukua kabisa. Sio vizuri Na ndio mchezaji wangu bora kuwahi kutokea kwenye nchi hii. Si bora vizuri eh? Heshima nyingine ni kuchaguliwa kuingia kwenye hizo tuzo. Mimi yani ukichaguliwa wewe ukiingia kwenye hizo tuzo tu, hata kama usipochukua, heshima unayo.
Sawa sawa.
Si bora vizuri? Heshima. Kwa hiyo Shomari Kapombe kitendo cha kuchaguliwa tu kuingia kwenye hiyo tuzo ni heshima ya kipekee. Hastahili sijui kushinda sawa, kwa sababu kuna wachezaji walifanya vizuri, nishakwambia kina Mayele, kina Lamlawi alifanya vizuri sana msimu uliopita. Kwa hiyo ni ngumu, hiyo tuzo ni ngumu kuchukua.
Ngumu sana.
Lakini kitendo cha yeye Baba Esther kuingia pale, anapaswa amshukuru Mungu.
Sawa sawa. Bwana, kabla tuweke nukta katika hilo, tumalize na hili hapa. Simba Sports Club versus Nsingizini. Nataka unipe mchezaji hatari zaidi kwa upande wa mnyama Simba ambaye huenda akawalaza Nsingizini Hotspurs.
Simba wana wachezaji wengi hatari, wengi mimi naona. Sasa mimi nikishakwambia ukweli, mimi si huwa sipendagi unafiki ndugu yangu. Kwenye unafiki kama mtu ana sifa zake nitasema. Sijui siniogope, sijui nani atasema, sijui atachukia, hapana siwezi.
Wewe utasema.
Mimi nitasema. Sio vizuri. Simba wana wachezaji wengi ambao ni hatari na wazuri. Kikubwa wanachokihitaji ni kocha kuwa brush, kuwatoa zile tongotongo nini uchafu uchafu, alafu wawache wakiwa safi wana perform uwanjani.
Sawa sawa.
Lazima utaenjoy kaka.
Na mwamba karejea Mohamed Bajaber.
Huyo ni mmoja kati ya hao wachezaji wazuri na bora walokuwa nao Simba Sports Club. Bajaber, Jonathan Sowah, sijui unaelewa vizuri, Elie Mpanzu. Japo Elie Mpanzu naye inabidi wamuhamishe Sinza. Naona kama Sinza imeanza kumchanganya hivi. Sijui unaelewa vizuri eh? Kuna muda anakuja anakataa hivi, anakuja anakataa. Kiungo kama kimetetereka hivi. Sinza hapa. Hapo hapo kuna uwanja hapo. Garage hapo. Kocha Shavi anakuwa anafanyishaga mazoezi hapo. Na jirani zangu Elie Mpanzu Kibisawala mwamba wamuhamishe hapo. La sivyo taratibu mkongomani yule kiwango kitafanya nini? Kitaporomoka. Namuona mambo mengi sana. Yaani sasa hivi amekuwa haperform katika kiwango. Sio yule ambaye alokuja kiukweli Elie Mpanzu, sio yule. Yaani ukimwangalia Elie Mpanzu sio yule. Ana perform kawaida hivi sasa.
Sawa sawa.
Elie Mpanzu Kibisawala. Sinza inamuharibu. Watoto 2000 kaka ni hatari. Wanapanda mpaka kwenye meza, mpaka kwenye viti. Wana balaa, sio waoga, hawaogopi.
Bwana Balaa.
Kwa hiyo akikutana nao wanamvuruga kichwa. Elie Mpanzu Kibisawala.
Sawa sawa.
Watu wake wa karibu wamshauri na ikiwezekana wamhamishe. Afocus kwenye football, la sivyo yule Bajabiri akija akikasa akirikava vizuri akaikamata Simba, moto utawaka pale. Kwa sababu Kibu Denis umeliona limerudi tu, moto umewaka, limepiga chuma mbili. Sasa likiona muendelezo huo huo Kibu Denis likiendelea kuweka kambani na jinsi ambavyo limekuwa zuri of the ball, Elie Mpanzu atakuwa anasugua pale, alafu mwisho wa siku itabaki kuwa historia. Sijui vizuri. Kwa ukizungumza kuhusiana na wachezaji wazuri Simba Sports Club hivi sasa, honestly speaking, Simba wamejaza sasa hivi quality. Ni kocha namna gani ambavyo anaweza kawatumia, namna gani ambavyo anaweza katengeneza system nzuri ili waweze kushine, na namna gani ambavyo anaweza kawa brush wale wachezaji, umeona kuwa bora zaidi, namna gani ambavyo anaweza kawa manage pia. Hiyo ni changamoto nyingine kwa makocha. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi ninavyomfahamu Dimitar Pantev, nimejaribu kufanya utafiti wangu na uchunguzi na udadisi na ubukuzi kwa baadhi ya watu wake wa karibu, nimejaribu kuingia ingia kutafuta dondoo dondoo na nini. Ni mtu ambaye yuko serious na kazi yake. Anapenda vijana, anapenda watu ambao wanajituma, ni mtu ambaye anakusupport wewe ukionyesha hiyo potential. So Simba wakina Morris Abraham hapo sijakutajia. Simba vizuri eh? Jonathan Sowah, kina Suleiman Mwalimu, kina Steve Desse Mukwala. Kaka, Simba ina quality wewe.
Wao tu washinde.
Wao tu washinde. Kwa hiyo kuelekea mechi ya Nsingizini ni mwalimu yeye mwenyewe kuchagua. Hapa kuna mtori nyama, hapa kuna biriani, hapa kuna pilau, hapa kuna nyama aina ya shawarma. Umeelewa vizuri eh? Hapa kuna mandi.
Chague yeye namna gani ambavyo anaweza kapanga kikosi ili kuweza kupata matokeo mazuri, lakini siwaoni mimi Nsingizini Hotspur wanaweza wanatokaje kwa Simba Sports Club. Yes, mpira una maajabu yake na uheshimu, lakini kwa kile ambacho nilichokiona kwa Simba Sports Club, quality waliokuwa nayo, tumeona Bajaber karudi na wachezaji wengine wengi. Honestly speaking, sioni Nsingizini United Hotspurs wanatokea wapi. Na kuhusiana na Bajaber, Simba wampe muda. Mimi nimependa kwanza namna ambavyo Simba walivyojaribu kummanage Bajaber. Katoka akiwa na majeraha polisi, akajaribu kuingia pre-season, akacheza baadhi ya mechi akajitonesha, lakini wamempa muda atibu majeraha yake, arecover vizuri, awe fit kalikiti kwa ajili ya kufanya nini, ya kuja kufight. Mimi nimependa hivyo, ndio mchezaji anapaswa kwa hivyo. Sio mchezaji unakuwa na kikosi finyu, hauna hiyo depth, unakaa unamharakisha mchezaji, hata kama mashabiki wana uchu kiasi gani, wana hamu kiasi gani ya kumuona, lakini kitu cha kummanage na kumpa nafasi ya kufanya recover vizuri ili kuwa fit kabisa, fit kalikiti kwa ajili ya kutumika, hicho ni kitu cha kufanya nini, cha kupongezwa. Hawajaharakisha, kwa sababu unapomharakisha mwisho wa siku utamkosa kabisa. Kwa hiyo kwenye hilo kiukweli niwape eko Simba Sports Club wamefanya la maana sana. Tutamuona, watu wasio na haraka. Mimi bahati nzuri nishamuona, namfahamu, labda litokea la kutokea, kwa sababu si unajua bongo nawe watu wachelewe kupiga misumari. Lakini kwa mimi ambavyo nilivyokuwa namuona kwenye ligi ya Kenya, nimemwangalia. Mimi bahati nzuri naifuatilia ligi ya Kenya, naiangalia. Muone ni mchezaji mzuri kiukweli. Yaani ni sio mchezaji, sio ukimwangalia vile na ushombeshombe wake unaweza kusema ni lazeless au mlaini laini, no. Kaka Bajaber atacheza hapa. Na ule ushombeshombe wake unamuona, unamchukua mlaini laini, sio mlaini laini. Mpaka viwanja vibovu vibovu, kwa sababu Kenya wana viwanja vibovu kuzidi sisi. Kenya wana viwanja vibovu wewe. Sio vizuri.
Ya hapa bora sana. Mwamba
Vibaya mno kaka. Asikwambie mtu. Sio vizuri. Lakini bado alikuwa anakichafua. Sembuse hapa kaka. Hiyo ni Mswahili tu kama Waswahili wengine. Sio vizuri, ni Mkenya tu hapo, Mswahili kama Waswahili wengine. Sio ile kivile Yesu ametoka familia ya Kishua, lakini ni Mswahili kama Waswahili wengine. Kwa hiyo mimi sina shida naye. Wasubirie tu kula shushu na Simba.
Sawa, Bwana Kabwe, tumezungumza mengi sana, lakini pia nikushukuru kwa time yako. Umekuwa bega kwa bega na Ngwale Sports HD usiku wa manane tunapiga kazi. Shukrani sana ndugu yangu.
Wale nashukuru sana ndugu yangu, ukiwa na kitu njoo tutafanya ndugu yangu. Kwa sababu ndio maisha yetu. Mimi maisha yangu ni ya media, nimekulia kwenye media na maisha yangu mimi ni mpira kiukweli na michezo mimi napenda kiukweli sana. Kwa kama maisha yangu ni media na nimeenda kusoma kwa sababu ya hii kazi, siwezi kuacha kuzungumza. Nitazungumza zuri, nitasema baya, nitasema. Umeelewa vizuri eh? Sasa ambaye yuko tayari kunisikiliza atanisikiliza, na ambaye atanielewa vizuri atanielewa. Asiyetaka kunielewa inshallah Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo nakushukuru ndugu yangu, karibu sana, muda wowote, saa yoyote nipigie simu, tunafanya kazi brother.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.